Hebu brother, hebu tulizungumzie hili hapa. Media house kukua ni pamoja na hizi radio kuwa nyingi sana, television, vitu kama hivyo hapo. Kuna moja ya jambo ambalo limekuwa popular sana, nikasema kwamba nataka nifahamu mtazamo wa brother uko vipi kuhusiana na hili jambo. Yeye mwenyewe anajiita kipenzi cha watu. Mtangazaji aliyekuwa Clouds Mwijaku saizi pale yuko Crown, au sio? Hivi vitu mtangazaji kwenda huku kuja huku, mtazamo wako ni upi?
Yeye alikuwa hapo Clouds. Siwezi kujua mkataba wake. Na ukiona mtu anahama sehemu au anahama nyumba na kuhamia nyumba nyingine, kuna mawili: aliyokuwa anakaa hiyo nyumba imetoboka, au wakati wa mvua inajaa maji, anahamia nyumba nzuri. Na kuna mwingine, kwa hiyo uhamaji wa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine una sababu nyingi sana. Kuna mwingine anaweza kaa kwenye media kubwa lakini hana furaha. Nyinyi mnaomtazama mnaona ana furaha, kumbe majungu ya mle ndani siku zote ana furaha. Na kuna mwingine anaishi kwenye gorofa lakini hana hela ya umeme, hana hela ya maji, sawa, analala njaa, lakini yuko gorofani. Anaishi nyumba ya kawaida, ana kila kitu na ana furaha. Ushanielewa? Kwa hiyo sababu za yeye kumtoa Clouds kuhamia Crown anazijua yeye mwenyewe na mke wake. Ushanielewa vizuri? Labda hata umuulize chawa mwenzake
Baba Levo.
labda uulize chawa mwenzake huko. Ushanielewa? Kahamia Crown. Crown bado mimi nilichokizungumza mwanzoni kabisa kwamba media inahitaji nini? Inahitaji utajiri wa watu, yani watangazaji bora, ma DJ bora, uwalipe vizuri, mazingira ya kukaa yawe mazuri, usafiri. Yani kwamba usafiri, kuna habari imetokea Bagamoyo aende faster. Mshahara mzuri, ndio media yako itakuwa, kwa sababu ukiwalipa vizuri wanabuni idea mpya. Tulizungumza mwanzo, sasa tukakaa mwezi hatuoni usajili wa Crown, na wengine nikaona kwenye mitandao wanaanza kuponda kuponda kuponda, lakini mimi nilikaa kimya. Kumbe Alikiba anajipanga, ndio tukaona, nikamwona Salim Kikeke. Wengine wakamponda Salim Kikeke, utaachaje nani BBC huko unakuja hapa Tanzania? Ndio hayo hayo naozungumzia Mwijaku. Kamuona DJ Diomi wa Clouds Kamia, kamuona Dula Planet yuko pale, nimemwona Mwijaku kaenda. Hawa wote kwenye media wana experience kubwa na wana ubora mkubwa, no doubt. So swala kama la Mwijaku hilo ndio zungumza mwanzoni, huyu kahamaje? Anajua yeye na Mungu wake. Mimi siwezi kujua, we mshabiki, msikilizaji, mtazamaji huwezi kujua. Salim Kikeke BBC ni media kubwa all over the world, dunia nzima. Kafanya kazi miaka mingi, hakuna sehemu appreciate kwa kazi yake. Lakini kwa nini karudi Tanzania? Mimi kwa uzoefu wangu kabisa, kwa experience, kwa sababu mimi nazunguka dunia, Salim Kikeke alikuwa amefikia hatua, sio kwamba kule alipwi vizuri, si kwamba hali vizuri, ni bali alishayachoka maisha kwenye mabarafu, kwamba maisha ya huku bwana ni magumu. Yaani magumu sio kwamba unakosa hela, yani kuna uhuru fulani kwa mtu ambaye ndio maana nikupe mfano mmoja. Na ndugu zangu mikandazi wa Shinyanga, sijui Mwanza, Kisesa, ukaje kufika hata Dar. Yaani wao tukiwa Dar wanajua tuko Ulaya. Shana vizuri. Na wa Dar es Salaam akikuona wewe Mpalla huko Ulaya, anajua kule mwanangu unakula bata, kumbe unashindia mkate. Shana vizuri. So tuko tofauti. So kwa mimi niliyetembea dunia, Salim kurudi Bongo ni kwamba analipwa vizuri kule, lakini kashachoka kufanya kazi mazingira, anahitaji uhuru. Shana maisha ya Tanzania yako huru sana. Shana vizuri. So sasa ya Mwijaku kuhamia kule siwezi kujua kahama halipwi vizuri Clouds au kule kahamia analipwa vizuri, you never know.
Hebu kwa sababu naye sasa umeingia kwenye media, siku nyingine tukija kukufuata hapa tutakuwa tunamfuata mkurugenzi founder wa Mambas TV.
Au sio? Utakuwa kuna level hiyo, tunakuja kukuhoji kuhusiana na masuala ya media. Kwa hiyo una deserve mimi kukuuliza hiki kitu. Unafahamu, tumchukulie mfano labda Baba Levo yuko pale Clouds, nani Wasafi, ni mtu ambaye elewani kabisa na Harmonize, lakini pia huwezi ukasema kwamba ni mtu ambaye anampenda Alikiba. Kwa kuna namna fulani mashabiki wa Harmonize wa Alikiba wakimuona pale Baba Levo wanamuona kama yuko kwa ajili ya maslahi ya boss kuwakanyagia hawa. Mwijaku pia naye vile vile inaonekana ni mtu ambaye amkubali kabisa Diamond. Inaonekana kabisa yuko kwa Alikiba kukanyagia maslahi ya nani? Ya Diamond. Hauoni kama hizi labda Wasafi kuna kitu fulani hivi wanakosa ile kuaminika kwenye jamii kwa namna fulani? Hauoni Alikiba naye ameenda kwenye mlolongo ule ule pale kumchukua Mwijaku ambaye ana tofauti na wasanii, akikaa kwenye vipindi hata kimzungumzia tofauti tu Diamond tunaonekana tu huyu katumwa na jamaa. Huoni kama hii Alikiba itamharibia?
Vikao vya Clown Media mimi sijawahi, hata studio zao sijui zilipo. Unapomuita mfanyakazi kwenye ofisi yako kuna protocol. Mfano wewe hapo, si ni mdogo wangu, ni mwanangu kabisa, uko Mpalla Media. Leo ukiajiliwa tu Clouds, lazima ukaishi ki Clouds, kwamba bwana sikiliza, hapa huyu Konki Master hatakiwi kusikika hapa,
Haijalishi wewe una ushikaji naye vipi.
hata kama tumezaliwa tumbo moja. Huyu Konki Master marufuku kumwongelea, kumsifia, labda umponde. Shana Rozuri, marufuku kucheza nyimbo zake, marufuku kumwita kwenye show. Popote we ulipo umebeba bendera ya Clouds, huyu Konki Master hatakiwi kuzungumziwa, kuonekana wala kusikika.
Kuzungumziwa hata kwa bahati mbaya.
Hata kwa bahati mbaya utakatwa, utapigwa faini.
Ikitokea umemzungumza basi mponde.
Yes, na ndio hayo mambo. Kama unakumbuka B12 alikuwa kwenye kipindi akamzungumzia Diamond, wakati Diamond alikuwa na Clouds, ndio pale pale wakagombana, ndio akahamia EFM.
Okay.
Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna, na ukifika ofisini kabisa hizi media kuna karatasi pale imebandikwa sheria, marufuku kucheza nyimbo za Konki Master.
Sheria.
Sasa wewe jichanganye, unisifie ucheze wimbo.
Kibarua kuota nyasi.
Yes, kwa hiyo aliko kule Clown inategemea na utaratibu aliogewa. Tusianze kulihukumu hili mapema, ngoja tuone.
Sawa. Bana, bado tuko na legend wetu hapa Dudu Baya, tunapiga naye story nyingi sana, of course ni kuhusiana na lifestyle ya wasanii na kila kitu ambacho unatamani kufahamu kwenye maisha yake. Basi tukifika hapa waga tunakuwa na uhuru kabisa wa kuuliza kila kitu ambacho tunatamani si kujua. Tunazungumza naye, tupo kwenye hengo nyingine. Blaza, hebu tuyazungumzie maisha ya wasanii hasa katika upande wa mahusiano. Kuna sehemu fulani nataka nikupeleke, lakini hebu kwanza tuanzie hapa. Kwa nini wasanii wengi aidha wa kike ama wa kiume waga mnafeli sana kwenye mahusiano? Unaweza kuwa na mahusiano lakini mahusiano ambayo hayadumu. Hebu tuanzie hapo. Kwa nini wasanii waga mnafeli kwenye mahusiano?
Sababu ziko nyingi, mapenzi ni mapana sana. Kwa mfano mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke haraka haraka, sababu naamini huyu mwanamke ananipendea umaarufu wangu na pesa yangu. Mwanamke wa namna hiyo ukija kuteleza na yeye anateleza. Kwa hiyo mimi naogopa sana wanawake, na wasanii wenzangu hao ni mashahidi, tunazunguka kwenye show mbalimbali, sinaga shobo na mwanamke mpaka nirudi kwa mpenzi wangu niliye naye. Kwa mfano hata sasa hivi mpenzi wangu niliyekuwa naye kwa muda mrefu toka 2021 tuishaachana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Putin kama rais wa Urusi mwenye hana mke, mke wake ni vita. Na mimi am happy, niko single na naishi vizuri, kwa sababu mimi kwanza sasa hivi utanieleza nini kuhusu wanawake? Shapita huko. Utanieleza nini kuhusu madisco? Utanieleza nini kuhusu pombe? Ndio maana sina shobo nazo. Mimi sasa hivi na shobo sana na ibada, mazoezi na vitu kama hivyo. So namshukuru Mwenyezi Mungu, hivyo vyote vimenitoka kwenye maisha yangu, nimevikinai mapema kwa umri wangu wa miaka 40. Ndio maana leo unakuta kuna kazeka miaka 70 bado kako disco. Bado kanatafuta wasichana umri wa watoto wake. So kufeli kwenye mahusiano, wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu Huyu ni star na mimi nikiwa naye nakuwa star, hii nipate followers. Kuna wengine anajiweka mfano kwa Shilole, sababu Shilole ni maarufu naye aonekane mjini. Matokeo yake ndio unaona hivyo anatiwa aibu. Shanaelewa kwamba nilelewe na Shilole.
Ni vibaya kulelewa blaza?
Ni mbaya sana, ni mbaya sana, unamtia aibu sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisema wanaume mtakula kwa jasho, wanawake mtajifungua kwa uchungu.